Yaweje makali.
Misimu minne Simba inacheza klabu bingwa barani Afrika. Safari hii inaenda shirikisho. Unaona pengine kuna radha inaenda kupotea kwa Simba kucheza mchuano ya kombe la shirikisho?
Kwa binafsi kwa mimi yani kuna testi fulani ya timu, lakini kwa mimi naona club kidogo inapoteza ile morali, ila mashindano haya yote ni ya kimataifa, lakini ya kimataifa zaidi ambayo tuliolenga ni club bingwa. Kwa hiyo kwa hapo unaona kabisa club imepoteza nini, ile credibility yake ya kucheza club bingwa tumekosa. Kwa hiyo sasa shirikisho ndio hiyo anasema kwamba hamna ndo mlimwamo, kosa ya nani yako dry unapitia hata ukoko, ndio hivi sasa kilichotokea. Kwa hiyo watu inatakiwa wakubaliane na hali, lakini kikubwa viongozi, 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 nalia na viongozi, inatakiwa tuwe makini sana.
Viongozi gani mzee wa Saruti? Wapo viongozi wengi sana.
Viongozi wa Simba Sports Club tuwe makini sana katika msimu ujao, tupate usajili wa maana kwa ajili ya kurudisha vikombe vyetu vyote ambavyo tulivyopoteza, na turudishe makali yetu na tulete zile endorsement. Unajua klabu inapokuwa inashinda inapeleka endorsement zinakuwa kubwa. Leo hii tunasema wachambuzi wa mchongo leo hii wametengenezwa wengi kuwa wanaikanyagia Simba na kuisifia timu pinzani. Unaona kitu ambacho kwa sababu gani matokeo yanakuwa yanawabeba. Lakini nimechunguza redio mbalimbali, lakini nimegundua kuna redio moja inaitwa Furaha FM 90.9, moja kati ya redio wananyoesha uweledi, yani wanazingatia uweledi.
Lakini wewe mwenyewe si una
Ni redio changa, lakini mimi nimekuwa naifuatilia, lakini nawapa ari na moyo. Yani inatakiwa mwandishi wa habari usimamie kwenye ubora wako, usimamie kwenye wanasema kwamba professional yako. Lakini kuna baadhi ya wachambuzi kwa kuwa ni hizi wa kusaidiwa hizi airtime, posho za safari, kununuliwa laptop, wengine wananunuliwa crown, wengine wanalipiwa kodi, basi unakuta kila siku wanaikandamiza Simba mpaka inaonekana Simba si lolote si chochote. Lakini ndio hivyo, insha Allah biidhnillah, tumeona matokeo yalivyokuwa hivyo, tukubaliane, ndio mpira jinsi ambavyo unavyokuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tutakubaliana na lolote ambalo lililotokea.
utegemee kuiona Simba ya namna gani msimu huu?
Yes, msimu unaokuja bila shaka naanza kuzungumza kimoja, viwili, vitatu. Viongozi, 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 kama wananisikia wasifanye kosa katika msimu.
Wanasema mwekezaji haweki mzigo eti.
Hiyo umesema wewe hapo, sijasikia wamesema. Mimi napenda kusikia kwenye, kuna kauli tatu. Kuna kauli nafsi ya kwanza umoja, nafsi ya pili wingi, nafsi ya pili umoja, nafsi ya pili wingi, nafsi ya tatu umoja, nafsi ya tatu wingi. Mimi binafsi napenda kuzungumzia nafsi ya kwanza umoja. Mimi nina sizungumzii nafsi ya kwanza wingi kwamba sisi tuna au wao wana, hapana. Mimi binafsi you are being innocent until being proved. Mpaka useme kitu lazima uwe una uhakika nacho. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivyo, msimu huu ni kweli tumefeli. Yes, msimu huu ni kweli tumefeli. Lakini viongozi, viongozi, viongozi bila shaka mnaona.
Ndio chanzo cha kufeli.
Yes, kwani viongozi ndio wameleta wachezaji? Sisi kazi yetu mshabiki ni kusapoti mtu anapoonyesha uzuri na ubaya. Lakini hii sasa ni wake up call ya msimu ujao, tutafute wachezaji wenye njaa ya mafanikio ili turudishe Simba yetu ambayo tunayohitaji, ndugu yangu.
Nikushukuru sana mzee.
Basi bwana, shukrani.